Mchungaji Kesi, ninaangalia hapa Ustadh Shafii Online TV, na wewe karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wafuatiliaji na watazamaji wa channel yetu pendwa Ustadh Shafii Online TV. Leo pia tumekuleteeni Ustadh Shafii, lakini kubwa usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare linki. Pia tunapenda kuwakumbusha wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Ustadh Shafii Online TV kuwa tumeanza kupokea matangazo ya biashara. Tangaza biashara yako kupitia Ustadh Shafii Online TV. Namba zetu zipo juu ya video hapo, unaweza ukatupigia kwa ajili ya mawasiliano. Ustadh Shafii, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari gani bwana?
Alhamdulillah, vipi hali?
Tunashukuru Mungu tumeamka salama, afya ipo alhamdulillah.
Naona umetulia.
Tupo tunashukuru Mungu alhamdulillah.
Na Ustadh Shafii, leo tumekuja hapa tuzungumze vitu vidogo kwa muda mchache. Kumekuwa na tabia ya baadhi ya mashehe, yakitokea matukio basi hupindisha pindisha maandiko ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutetea. Katika hili labda kwako wewe ulikuwa unalizungumziaje?
Mimi nadhani kuna haja viongozi wa dini kusimama katika nafasi zao. Kuna haja viongozi wa dini kusimama katika nafasi zao. Na nafasi ya viongozi wa dini ni kukemea mahala ambapo wanaona kuna hatari tunayokwenda kuielekea. Wakemee mahala ambapo kunaona kuna hatari ambapo tunakwenda kutokea vikiwa vitu fulani vitaachwa. Lakini katika kukemea kwao wasitafute mnyonge, wakemee kwa kila ambaye anayeonekana kakosea na anataka kuleta madhara. Kwa sababu yapo madhara yanafanywa kwa sababu ya uonevu tu wa watu. Yaani kwa sababu wewe unajiona uko mahala fulani, una uwezo kufanya chochote, unaamua mimi kunionea kwa sababu sina cha kukufanya. Sasa huyu mtu anayeonewa atakaa na kujitafakari kwamba kwa nini kila siku yule bwana mimi ananionea? Kwa nini kila siku anionee? Kwani yeye nani? Kuna siku atashika hata mawe ya kurushie kwa sababu ghadhabu imeshampanda katika nafsi yake. Lakini tukiwa na viongozi wa dini ambao watakaosimama bila kuelemea upande wowote, wasimame kama viongozi wa dini, mwenye haki wamseme kwa haki yake na anayekosea wamseme kwa kukosea kwake, alafu watupe suluhisho kwamba tuende njia gani iliyokuwa salama. Na unapotaka kurekebisha jambo, basi usijichagulie upande. Je, nikisema hivyo unanielewa?
Yaani labda kubezi sehemu fulani, hata kama umekosea basi wewe una bezi kule.
Shida tuna viongozi ambao tayari wamejichagulia upande wa kuusemea. Sasa ukiwa na viongozi ambao wana upande wa kuusemea, siku zote watausemea upande ambao una maslahi na wao. Hawatousomea upande ambao hauna maslahi na wao. Kwa maana hiyo watapoteza sifa ya kuwa viongozi wa dini ambao wanaotaka taifa letu liende mahala salama. Sifa yao wasipindishe kitu kwa maslahi yao,
Hicho. Unaona, kwa mfano huyo aliyesema akitoka Mungu na mtume anafuata Rais Samia, kwa upande mmoja yuko sawa. Kwa maana hii Uislamu unasema waatiu llaha wa atiu rasuli wa ulil minkum, mtiini Mungu, mtiini mtume na mtiini mwenye mamlaka miongoni mwenu.
waseme ule ukweli ulivyo. Hakuna kitu kizuri sana kama ukweli. Maana mtu ukimwambia ukweli, ikiwa kweli anataka tufike salama, atakataa chini na kutafakari kwamba natakiwa nifanyeje ili niende, lakini ukweli ushamueleza. Lakini ikiwa wewe utasema jambo eti kwa maslahi yako binafsi unayoyataka, utaegemea upande ambao wewe una maslahi nao, kwa hiyo hautoweza kutupeleka salama, kwa sababu wewe tunayekutegemea utuambie jambo hili uhalali wake vipi, umejichagulia upande wa kushikamana nao. Kwa maana utampa haki mtu mmoja, na mtu mwingine utamnyima nini? Haki. Yule uliyemnyima haki utataka umlazimishe, japo kanyimwa haki, lakini akubaliane na huyu aliyemnyima haki. Sasa linakuwa tatizo. Kwa hiyo tunategemea viongozi wa dini wasipayuke, viongozi wa dini wasikae upande fulani, viongozi wa dini wasiseme upande mmoja wanaotaka wao. Ikiwa mimi na mwenzangu tumegombana, ita utusikilize shida yetu nini, halafu utampata hapa nani mwenye matatizo. Yanapotokea mwenye tatizo tusuluhishe. Sijui umeelewa?
Kuelewa vizuri.
Wafanye kazi ya kufanyaje ili mimi nisiondoke nikiwa na kinyongo, niondoke pale nimeridhia ile sulhu iliyofanywa na viongozi. Lakini endapo utanigundua kwamba mimi ni mkosefu, alafu ukasema we nenda, we ndo mkosefu, basi bado hujamtengeneza, bado umeendelea kunipa nini tatizo. Nipe suluhu, tufanye nini ili ugomvi usitokee tena. Kwa hiyo tukiendelea, viongozi wa dini wakiendelea kulalamika tu hawatoi ile njia ya kufanya, tutaenda mahala pabaya sana mimi ninapopaona, kwa sababu tutakuwa kila siku tunalalamikia jambo moja. Ukiliona jambo hili limekaa vibaya, litatue, lakini tuonyeshe njia iliyo bora ya kufanya ili tufanyeje tufike salama.
Lakini Ustadh Shafi, kumekuwa na maneno kwamba katika dini yetu ya Kiislamu hawa mashehe wetu wamekuwa mashehe. Kwanza kila mtu sasa hivi amekuwa msemaji. Mtu akiwa anajua aya mbili basi tayari naye kashakuwa msemaji. Lakini sasa tatizo lipo hapa. Yaani mtu yupo tayari kuongea kitu kwa maslahi yake. Labda ni watu kukosa imani au tatizo liko wapi? Yaani mtu anazungumza kitu ambacho unaona kabisa katika dini hakipo.
Ndo narudi pale pale kwamba kiongozi wa dini usisimame upande fulani. Ukisimama upande fulani hutoweza kusema haki, kwa sababu upande wako hata kama ukikosea hautoweza kuwaambia, kwa sababu kuna jambo ambalo unalolihitaji na we ule ndio upande wako. Umenipata? Kwa hiyo viongozi wote wa dini unaosikia wakisema jambo fulani bila kutoa njia, wakilalamikia watu fulani pekee bila kuwapa njia nini ya kufanya katika tatizo hili, unatakiwa ujifunze. Huyu kama kiongozi wa dini hatakiwi kuelemea upande fulani, anatakiwa atoe muongozo baina ya watu wanapogombana ili alete suluhu iliyokuwa bora, asikae mahala fulani, kwa sababu kitendo cha kukaa mahala fulani ni kumwangamiza huyu mwingine anayemtegemea kiongozi wa dini. Kwa hiyo tuna viongozi ambao wanaelemea upande mmoja, aidha kwa maslahi wanayoyapata au aidha kwa kutofahamu. Unajua kuna mtu anafanya jambo Shemudi kwa sababu ya kuzingatia, nikifanya hili mtu fulani ataniona, akishaniona nitakuwa mimi nimepiga debe, na kwa sababu nimepiga debe mimi nitakwenda mahala fulani. Anatamani aipate ile nafasi kupitia kutosema haki aliyokuwa nayo, anasahau Mungu atakwenda kumuuliza kwa kupindisha haki aliyoiona.
Naam, Ustadh Shafi, pia tunapenda kuwakumbusha watazamaji wetu na wa Ustadh Shafii Online TV, kwa sasa tumeanza kupokea matangazo ya biashara. Unaweza ukatangaza biashara yako kupitia channel yetu pendwa ya Ustadh Shafii Online TV kwa kutupigia namba zetu ambazo zipo juu ya video. Ustadh Shafi, kumekuwa na mkanganyiko ama mashehe wanapindisha aya hii inayosema tutii mamlaka, tumtii Mwenyezi Mungu na tutii mamlaka. Kila shehe akinini anafafanua kijuujuu, anaongea kijuujuu. Sasa leo tunataka utufafanulie ili watazamaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV wapate faida katika hili. Maana mashehe hawaichambui, hawaielezei mamlaka gani na aya ina ufafanuzi gani na imeelezea vipi. Wanafafanua juu juu, lakini sasa ukiangalia jamii, watu wengi sana wanasikiliza mashehe kuliko kusoma. Kwa hiyo wanasikiliza mashehe wamezungumza nini. Sasa tunahitaji uchambuzi wako katika hii aya kwa kirefu kabisa ili watu waelewe.
Uislamu haukubali fujo. Uislamu haukubali jambo linaloleta madhara. Mtume anasema usizuru wala usidhuriwe, Uislamu haukubali dhulma. Nusuru ndugu yako anapodhulumu au anapodhulumiwa. Uislamu haukubali machafuko. Tujiepushe kipindi ambacho machafuko yanapotaka kutokea. Ukizungumzia amani, nizungumzie kidogo amani. Mtume alifafanua kama vile boti inayopita katika maji matamu, lakini boti ile ina partition mbili. Juu wanakaa watu ambao wana uwezo wao, chini wanakaa watu wanyonge. Lakini kumbuka boti inapita katika maji matamu. Hawa watu wa partition ya chini wanapotaka chochote huwa wanaomba watu wa juu ili wapewe. Umenielewa? Kuna mahala, kuna siku wakakaa kikao wanaulizana, kwani sisi tumekuwa watumwa kila kitu tuombe juu tu? Huko ndo kwenye mabwana wakubwa tutafanyaje? Wakasema kwani maji wanapata wapi? Maji si wanachukua chini, sisi na wao nani wapo karibu kwenye maji? Sisi tuko partition ya chini, maji yako chini yetu ya kunywa, maji matamu. Wao tufanyeje? Tulitoboe sasa ili jahazi. Kwa maana wanaambizana watoboe lile jahazi pale ili maji yapite, alafu wanywe yale maji, wasende tena kuomba wapi? Hivi unadhani wakilitoboa lile tundu watakunywa maji?
Hawezi kuna madhara.
Kitachowapata nini? Madhara. Kwa maana maji yatajaa, watakufa wao na wale wa juu. Wale wa juu wale wanawasikia jamaa huko wanapiana ishara watoboe nini? Jahazi. Hivi wakiwaachia patakuwa salama?
Hawezi kuwa sawa.
Kwa hiyo wanatakiwa wazuie wasilitoboe nini? Jahazi, wawaelimishe nini cha kufanya. Umenielewa? Sasa Uislamu haukatazi kutii mamlaka ya dunia. Ikiwa Uislamu umeingia kuna mamlaka za pale, Uislamu haukatazi kuzitii zile mamlaka za pale, ikiwa zile mamlaka hazijakuamrisheni katika jambo la kumuasi nani? Mwenyezi Mungu. Unanielewa vizuri Kiswahili?
Nakuelewa Sheikh, nakuelewa.
Waislamu watatii zile mamlaka za pale, kwa sababu mamlaka zimegawanyika. Kuna siasatul islamia wa siasatul alamia. Kuna siasa za Uislamu ambazo zinaongozwa kwa misingi ya sheria ya Uislamu, na kuna siasa za demokrasia ambazo siasa hizo zinaongozwa kwa misingi ya watawala, ya kupiga kura, ya kufanya uchaguzi, ya kufanya mambo mengine, zinaongozwa hivyo. Umenipata vizuri hapo?
Nimekupata vizuri Sheikh.
Sasa hizi siasa zipo za namna mbili. Siasa tu ya Uislamu. Siasa ya Uislamu ina masharti yake. Siasa za Uislamu zina kanuni yake. Siasa za Uislamu zina sheria zake, nazo zitafanyiwa kazi. Nazo siasa hizi zitafanya kazi au zitafanyiwa kazi ikiwa sheria ama nchi ama dunia au mahala ulipo panaongozwa kwa sheria za dini ya Kiislamu, kwa maana Qur'ani inafanya kazi mahala pale, hizi siasa za Kiislamu zitafanya kazi. Lakini ikiwa mahala hakuna uongozi wa Uislamu, kwa maana hakuna zile sheria za Kiislamu, manake kutakuwa na siasa ambazo zitakuwa na utawala kwa mujibu wa demokrasia, manake utawala wa watu unaongozwa na watu. Uislamu ukawepo mahala pale, Uislamu utakutaka utii ile mamlaka iliyoko pale, ikiwa mamlaka ile haikupigeni vita katika dini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Hutakiwi kufanya fujo, unatakiwa kuitii kwa kile ambacho Mungu kaamrisha, ikiwa wao hawajakukatazeni kufanya yale ambayo Mungu anafanyaje, anayotaka. Ila wakikuamrisheni kufanya ambayo Mungu hayataki, ndo pale la ta'atan makhluqu fil ma'siyati khalqi, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi nani? Mwenyezi Mungu. Sijui umenipata vizuri hapo.
Nimekupata vizuri. Sasa Ustadh Shafi, tumeona kuna Sheikh maarufu naye jana amezungumza katika masuala haya yanayoendelea, na akazungumza hilo kwamba tumtii Mwenyezi Mungu na mamlaka juu yetu. Pia akafafanua Akasema kama nchi ambayo haiongozwi na sheria za Kiislamu basi inabidi tutii mamlaka. Lakini katika maelezo yake tuliona ile aya akibanyanga banyanga hivi. Nafikiri ile clip nimekutumia na umeisikia. Wewe pale unaizungumziaje Sheikh?
Shida iko hivi. Shida iko hivi. Yaani yule mtu kaileta aya sio mahala pake. Umenipata maneno haya?
Nimekupata.
Yaani kashindwa kutafuta maneno, kashindwa kutafuta hadithi za Mtume zinazungumziaje unapoishi katika dunia isiyokuwa na sheria ya Kiislamu, zinazungumziaje unapoishi katika nchi isiyoongozwa na sheria za Kiislamu, wewe unatakiwa uishi vipi? Sasa kwa kubananisha hilo, kwa sababu anala kwake analolitaka sasa kwa Waislamu kuwaaminisha kwamba hilo lipo katika Qur'ani, ndipo akaamua kuileta aya isiyokuwa mahala pake.
Kwanza Ustadh Shafi, tunaomba ile aya alivyoisoma, nafikiri tunaiweka hapa hii video alivyoisoma, na tunaomba usahihi wake inavyosoma kutoka kwako na tafsiri yake.
Uislamu unasema waatiu llaha wa atiu rasuli wa ulil minkum, wa atiu llaha wa atiu rasuli wa ulil minkum, wa atiu llaha wa atiu rasuli wa ulil minkum, wa atiu llaha wa atiu rasuli wa ulil minkum. Mtiini Mungu, mtiini mtume na mtiini mwenye mamlaka miongoni mwenu. Kwa hiyo kiongozi yeyote mwenye mamlaka anayeongoza kisheria unatakiwa umtii. Sheria ya Kiislamu inataka nchi yoyote iongozwe kwa Uislamu, na Muislamu anatakiwa afuate sheria za Kiislamu tu. Lakini pale inapokuwa serikali isiyokuwa ya Kiislamu ndiyo inamuongoza, hapo hatakiwi kutaka sheria za Kiislamu zitekelezeke, ataishi kulingana na sheria zinazomuongoza pale. Ndio
Kwa sababu mtu unasema jambo ambalo halipo katika dini, unajaribu kulitia katika dini ili ufanikiwe ya kwako, utashindwa kuisema ile aya. Kwa maana huyu mtu hata alivyoisoma aya akaamua kuibananga bananga ile aya, ili mradi, ili kuonyesha kwamba unachokisema sio. Mungu akakupiga laana katika kusoma hiyo aya, kwa sababu unakwenda kuchezea Qur'ani, unaiweka Qur'ani sio mahala pake. Narudia tena, Waislamu hawajakatazwa kutii mamlaka ya nchi ikiwa hawatozuiliwa kufanya dini yao, sawa bwana. Ila Uislamu wala hautaki machafuko. Ikiwa mahala pale hakuna sheria dola ya Kiislamu, utatii ile serikali iliyokuwepo ikiwa haikupigi vita katika dini yako ya Uislamu. Sio, umeelewa? Hiyo sheria ipo, lakini tuendelee.
Yaani kwa maana unamaanisha Ustadh Shafi tunaruhusiwa kuitii mamlaka ambayo japo haipo kwenye dola ya Kiislamu, lakini kwa yale mambo ambayo wewe hayatokuathiri.
Ndio.
Mfano labda serikali ikasema kuleni nguruwe, hatuwezi kutii.
Hatuwezi kutii. Kunyweni pombe, hatuwezi kutii.
Ndio.
Acheni kuswali, hatuwezi kutii. Msiende Maka, hatuwezi kutii. Msifunge Ramadhani, hatuwezi kutii.
Lakini kama haitusumbui katika ibada zetu wala hamna shida.
Wala hamna shida yoyote, tutaitii kama itakuwa haitotuvunjia mipaka yetu ya dini. Lakini sio aya hii aliyosoma bwana mkubwa. Mimi ndo ninachokisema hiko. Huyu bwana kasoma aya, kaweka aya mahala sio pake, kiasi ambacho sasa anataka kuwafurahisha watu kwamba aya ipo, aya hiyo hamna. Yeye hiyo aya alisoma hivi kama alivyoisoma.
Uislamu unasema waatiu llaha wa atiu rasuli wa ulil minkum, wa atiu llaha wa atiu rasuli wa ulil minkum, wa atiu llaha wa atiu rasuli wa ulil minkum, wa atiu llaha wa atiu rasuli wa ulil minkum.
Lakini kiukweli Sheikh Mudi kwamba aya hiyo haisomwi hivyo, ile ni sura ya 4 aya ya 59, na mimi nataka niifafanue vizuri watu waone namna yeye alivyoikosea, sio kusoma, alivyokosea kutafsiri. Sheikh Mudi aya inaanza hivi: baada ya billahi minashaitani rajim. Yeye alisema hivi kama anavyosema, mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini mtume Na wale wenye mamlaka kwenu. Sawa. Akasema aya hii ndio anaingia sasa tena, akasema baada ya Mungu mtume anafata rais nani? Samia. Akasema yule mtu hajakosea, kakosea sana. Kakosea kwa sababu aya haisemi hivyo. Aya hii inavyosema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu atii'u llaha wa atii'u rasula wa ulil amri minkum, wa ulil amri minkum, wa ulil amri minkum. Kipande hiki yeye akakipita ovyo ovyo. Ile atiu llaha wa atiu rasul akapita ovyo ovyo. Wa ulil amri minkum, wa ulil amri minkum, yeye akasoma anavyojua yeye. Umeipata? Sasa aya hii nataka mimi niifafanue sasa. Aya inasema ya ayyuhalladhina amanu, kuna harufu nida, kuna watu wanaitwa enyi watu ambao mlioamini. Shamuri, tuko pamoja?
Tuko pamoja. Watu walioamini.
Wanatajwa watu, mnadi huo wanadanadiwa watu waliofanyaje?
Walioamini. Walioamini.
Walioamini.
Kuamini nini?
Kuamini, ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu, wamemwamini mtume, wameamini siku ya mwisho, wameamini Uislamu ndio dini. Hawa ndio waumini. Qur'ani haijashindwa kusema ya ayyuhan nasu, enyi watu, ya ayyuhal kafiruna, enyi makafiri, ya ayyuhal munafiquna, enyi wanafiki. Imeanza ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao mlioamini nyinyi, atiu llaha, mtiini nani? Wanaambiwa waliofanyaje?
Wamtii Mwenyezi Mungu na mtume.
Na mtume na wenye nini? Mamlaka kwenu. Imekuja kwa ulil amri minkum.
Hapa shi ndio tunataka hapa kwenye mamlaka.
Minkum.
Mamlaka yapi tunataka tufahamu hapa?
Neno hili hapa linafafanua minkum, na watiini wenye amri minkum, kutokana na nyinyi. Kina nani wanaambiwa hivyo?
Waumini.
Kwa hiyo wenye amri wanatakiwa wawe nani?
Waumini.
Ndo wanatakiwa wale tuwafanyeje?
Tuwatii.
Sio kila mtu.
Hapo Sheikh Shafi nimekuelewa na ufafanuzi mzuri. Endelea Sheikh.
Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri.
Eh?
Alhamdulillah nimekuelewa.
Wanaambiwa hawa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hao walioamini wanaambiwa kwanza wamtii nani? Mungu. Na wamtii nani?
Mtume
Na wale wenye mamlaka katika nyinyi kina nani?
kwenu waumini.
Sio?
Sio hata kama mtu ambaye sio muumini basi hatu ni waumini.
Haingii kwenye aya.
Katika sisi yani waumini.
Katika sisi waumini. Umeelewa? Katika sisi watu ndo maengo angeingia watu wote sasa.
Ungesema watu au ungesema makafiri.
Kwa hiyo ina maana yeye apopeleka hii aya kwa aya hii, hata kama pale rais angekuwa sio Muislamu, yeye kwa aya hii ndo alitafsiri, na yeye tunatakiwa tufanyeje?
Akienda kanisani na sisi tuende kanisani.
Tumtii, manake angesema hivyo, si ndio hivyo? Lakini ina aya inasema minkum, minkum, katika nyinyi, miongoni mwenu. Mwenu kina nani imesema? Amanu, walioamini. Tena fa intanazatum fi shay'in, hao hao waumini wanaambiwa nyinyi mkizozana katika kitu chochote hamjaelewana, farudduhu ila Allahi war rasuli, iko kitu iko, muulizeni Mungu na muulizeni mtume.
Lakini Ustadh Shafi, mashehe wengi huwa wanaishia hapo, huko chini hawaendelee.
Hawaendi, ndo shida hiyo. Na juu hapa ya ayyuhalladhina amanu hawaifanyaje? Hawaisemi. Wanasema tu atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri min, na chini wanaacha.
Juu wanaacha na chini wana.
Kumbe kitabu ya aya hii inawahusu waumini. Tunachosema alichokosea yeye, ameitoa aya kisha akaipeleka mahala sio pake. Kwa aya hii kutii mamlaka sio nafasi yake hii aya, ila Uislamu haujatukataza kutii nini mamlaka, zikiwa zile mamlaka hazitupigi vita katika nini dini yetu. Ila kwa aya hii Dr. Sule amekosea sana kuitumbukiza kule, sio mahala pake. Aya hii inahusiana na waumini. Nikupe hadithi ya Bwana Mtume Muhammad Mtume anasema man ataa amiri faqad ataani, atakayemtii amiri wangu huyo amenitii mimi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amiri ni nani? Ni kiongozi anayefata mafundisho ya Qur'ani na maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Huyu ndo kaingia katika aya hii, ndo anatiiwa.
Sheikh Shafi, nimekuelewa vizuri sana.
Haujanielewa shehe?
Alhamdulillah, nimekuelewa vizuri sana.
Eh?
Nimekuelewa Sheikh.
Waman aswa, na atakayemwasi amiri wangu mimi, faqad aswani, ameniasi mimi. Amiri anayekusudiwa hapo, mamlaka yanayokusudiwa kwenye aya hii ni yale mamlaka ya mtu ambaye anafata Qur'ani na maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo aya hii huyu bwana mkubwa alipoipeleka huku, tunamwambia sio mahala pake, usipindishe aya kwa maslahi unayoyahitaji wenyewe wenyewe. Sisi hatujakatwaza kutii hizo mamlaka, lakini sio kwa aya hii. Manake umeisoma aya umepeleka sio mahala pake. Hii inasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Tena inasema wa ulil amri minkum, na wale wenye amri wenye mamlaka katika nyinyi waumini.
Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Online TV, na tumepata darasa kwa Ustadh Shafi. Nafikiri tumepata elimu kubwa hapo kutoka kwa Sheikh wetu kipenzi Al-Akhi Sheikh Shafi Shomari Pango ama SSP. Ustadh Shafi, la mwisho labda la kumalizia, mashekhe wamekuwa yani katika watu ambao wanaonekana wana njaa, wanapenda uchawa, yani sijui tuseme vipi yani. Yani mashekhe waongeaji na wapo tayari kupindisha kila kitu kwa ajili ya maslahi, na ndio mashehe wanaonekana kama wana njaa hivi. Mpaka ukisoma labda kwenye komenti za watu wanazungumza kama mashehe sio wasemaji, wana njaa. Kwa upande wako hili unalizungumziaje?
Hatupendi dini.
Hatupendi.
Dini tunapenda dunia. Kwa hiyo na dunia ikitushika sana, make tutafanya vile ambavyo wanaotupa senti ndio tutawafanyia yako.
Kwa nini mashehe wanaonekana kama watu wenye njaa?
Hiyo njaa sijui, lakini kiukweli kwamba hatupendi dini, kwamba tunafanya dini ni maslahi ya kuishi maisha yetu katika dunia. Japokuwa ukiwa mkweli fulani katika dini, Mungu anakunyoshea mambo yanakwenda, lakini tunahitaji sisi sasa kwamba dini yetu itumike kutupa dunia yetu. Ndio shida tuliyokuwa nayo. Ndio maana unakuta hatusemi, hatukemei, hatusemi kwamba hili jambo sio zuri. Tuko tayari kupindisha mistari ya Mwenyezi Mungu kwa sababu tu ya maslahi tunayokwenda kuyachuma, ambao tunafikiria tukisema hivi baadaye kuna jambo zuri litakuja kwa maslahi ya dunia yetu. Tunajisahau kwamba kuna siku maisha ya dunia tutayaacha, na sisi ndio tumechukua nafasi ya kujiona sisi ndio warithi wa mitume. Hatuishi vile ambavyo mtume anataka. Mtume alikuwa hapendi kuona dhulma, anakemea. Hapendi kuona haki inapindishwa, anakemea. Lakini sisi sasa hivi hatukemei, tupo tu, tupo tu, ili mradi kila mtu anaangalia mchele wake unatoka wapi. Je, nikisema jambo hili nitapata ubwabwa? Kuna kitu kimoja cha kushangaza, hatuna ile future kwamba tunafanya nini baadaye, hatuna. Si tupo kwa maslahi ya matumbo na mambo yetu. Ndio maana leo tunashindana kusoma maulidi. Mtu anakwambia maulidi yangu mimi nimetumia milioni 50, mwingine maulidi yangu mimi ndo maulidi ya taifa, kilele ndio kwangu nimetumia milioni 60, mwingine milioni 30. Wakati huo chuo, vyuo vikuu hatuna, hospitali hatuna, mashule hatuna, lakini kwenye maulidi tunao uwezo wa kutafuta pesa milioni 50 tukafanya maulidi, wakati milioni 50 inatosha kupata kiwanja cha nika karibia heka 30, 40 mpaka 50, tukawatengenezea kizazi kinachokuja nyuma.
Kuna hospitali.
Sisi tulifika hapa na nyinyi endeleeni huko mbele. Tumekwama, tumekwama, hatujui tutakwamuka wapi, na kuambizana ukweli hatutaki.
Nimeona kila yani wenzetu wa Kristo huwa labda likitokea jambo wanakuwa na kauli moja. Na kama labda kuna wachungaji wengine unakuta Kama hawana cha kuzungumza wanaacha, wanakaa kimya, wanaacha waliongea waongee. Lakini sisi kwa mashehe kila mtu anaongea lake, huyu anaongea hili, huyu anaongea hili. Kwa nini sasa inakuwa hivi?
Ndo wa'tasimu bihablillahi jamia, hatuna umoja, tumefarakana. Na hatuna umoja kwa sababu kuna kanuni divide ndio wagawe watu na uwatawale. Kwa hiyo sisi tumetagaiwa alafu tumetawala. Huyu Answari Sunni, huyu Salafi, huyu Ghulafi, huyu nani, kila mtu amkubali mwenzie. Kwa kitendo hiko tukinatosha si kugawanyika na hatuna nguvu tena ya kupambana na mtu yoyote. Kwa hiyo sasa kila mtu anachokaa anawaza maslahi ya tumbo lake atakwenda mbele, hawazi tena dini inakwendaje. Lakini wenzetu inafika mahala wanathaminika.
Wana kauli moja.
Wana kauli moja, wanatoa kutoa kauli moja, watu wanatetemeka ile kauli wanaitoa. Lakini mimi Shafi nasema hivi leo, kesho anatokea mtu mwingine mnafiki huyo. Hakuna mtu aliyemtuma, yeye mwenyewe tu. Nani atakuwa na nguvu? Yaani nguvu tutapata wapi ya kusema tutapata wapi? Hatuwezi kupata nguvu. Kwa hiyo sisi tumegawanywa na tumekubali kugawanyika, na ndio maana kila leo kila mtu leo msemaji, kila mtu leo msemaji. Hivi ya maneno mimi ninayosema kuna mashehe anawauma. Kwa nini anasema vile? Mimi nasema haki ilivyo. Mimi kusema haki siogopi, nitasema haki ilivyo. Kwamba hapa kuna 1 2 3 twende hii, na simtukani mtu wala simkashifu mtu, ila nitakwambia haki bwana iko 1 2. Kama nataka tuishi kwa amani, tukae vizuri, tuswali vizuri, tuambizaneni ukweli, na mtu anayeambiwa akubali kwamba huu ndio ukweli tunaotakiwa tuseme. Kwa hiyo maisha yetu tubadilike. Riziki Mungu anatoa. Tubadilike hivi hivi, tubadilike. Kwani maisha duniani yana nini haya?
Tunapita.
Si tunapita tu hapa. Kwani ukiwa na hiyo V8 una milioni 500 ndo nini? Wameondoka watu vigogo, wana pesa zao na wameiacha dunia hapa, wameondoka zao. Sasa kwa nini usiondoke ukiwa salama? Mungu unaenda kwake, Mwenyezi Mungu anakuridhia kwamba umekuja ukiwa salama. Lakini unaondoka una madudu kibao hapa, hizo pesa utazifanyia nini katika dunia? Wardha bima qasama Allahu takun aghna nnas. Mtume anasema rizika kwa kile ambacho Mungu amekupa, ukatakuwa tajiri katika watu. Kwa hiyo mimi niwaambie washehe, viongozi wa dini wote, tulipeleke gurudumu letu salama kwa kusema. Tukemee mahala ambapo tunapoona kuna chanzo cha uvunjifu wa nini wa amani. Haijalishi nani kafanya, lakini tukemee kwa pamoja.
Labda neno lako la mwisho Ustadh Shafi kwa wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa channel yetu pendwa ya Ustadh Shafi. Neno lako la mwisho Ustadh Shafi.
Niwaambie kwamba chaneli yetu kwa sasa ndo hivyo kama director alivyosema, inapokea matangazo aina mbalimbali, lakini bado tuna changamoto ya upatikanaji wa vifaa kwa ajili ya hasa kwenye kamera hizi live hizi bado zinatupa changamoto sana. Kwa hiyo niwaombe wale watu ambao wanaweza kusapoti kwa katika chaneli yetu, basi namba zinapita hapo, wapige simu waseme mimi nitasupport. Watu wengi wamekuwa wametupa ahadi, lakini zile ahadi hazitimii. Kuna watu wametuahidi kamera, kuna watu wametuahidi vitu kibao, lakini mpaka sasa hatujapokea hata kimoja, na mtu anaahidi alafu tena anaingia mitini. Sasa inakuwa hatuwezi kukumbushana kila siku. Tunaomba wale ambao Allah kawajalia wana uwezo wa kutuletea kamera, vifaa, nini. Kama hivi wiki ijayo tuna safari ya kwenda vijijini, wapi wapi. Mvua zimeshakata hizi sasa hivi tunaamua kwenda vijijini kutangaza dawa. Kwa hiyo niwaombe sana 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 sana. Kuna Alhabibu rafiki yangu mmoja kutoka Msumbiji, mashallah, na kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili uweze kufanya vitu vikubwa kama vile ambavyo umetuahidi kutufanyia, na inshallah Mungu atakulinda katika mambo yako, atakufanyia wepesi na biashara zako Mungu atazifungua inshallah.
Allahumma amin. Basi tunashukuru sana Ustadh Shafi. Jazakallahu khair.
Wa anta kadhalika inshallah.